Nzuri sana lakini naye pia anasema tatizo kuna sehemu mnasahau. Umemuuliza Jovini kwamba wapi?
Tuambie.
Amepataje hapo? Ametaja tunaposahau, amesema. Itakuwa atufuatilie huyu eh? Huyu itakuwa anatufuatilia mara chache. Jafari Kopo, nimekuona kutoka Moshi Kilimanjaro mapema sana, nimeamka na Super Breakfast na wapata vyema kabisa katika kutoka mjini Moshi. Asante pia kwako Moto Fire anasema Israeli na Amerika ni power. Haya, asante pia. Grace Joseph anauliza mchungu naenda likizo lini?
Bwana, swali zuri hilo.
Arnold Shirimu anasema ajira itaondoa AI itaondoa ajira. Haya, swali zuri. Swali la wewe kwenda likizo ni swali zuri.
Sana.
Anakuonea huruma. Haya bwana, karibu kwenye Wino Mzito, dakika ni 4.
Nimeona.
Kwa hujamuelewa?
Nilikuwa nishamuelewa. Huyu ambaye anasema mbona sasa tunasahau.
Sasa hivi ndo sasa kwa hujamuelewa. Kuwa sharp kuelewa wewe.
Nilikuwa nipo zangu Irani kule Palestina, Gaza, kwa akili yangu haijarudi nyumbani.
Haina shida. Wanatazama yaliyojiri kupitia kwenye Wino Mzito, yako yaliyoandikwa kwenye magazeti, zipo taarifa zilizopo kwenye mitandao na zipo taarifa zinazozungumzwa tu na sisi tunakuwa tukizizungumza hapa na kuzichambua walau kwa uchache. Lengo letu ni kuendelea kupeana taarifa, habari mbalimbali ili tuweze kufikia lengo ambalo tumekusudia la kukuletea kila kitu ambacho tunacho. Bwana, kesi ya wale vijana waliokamatwa wakati wa vurugu za Oktoba 29 bado linaendelea. Kuna vijana 9 ambao bado wapo wamekamatwa hapa Dar es Salaam, na kesi yao imekuwa kizungumkuti kweli kweli. Umeona jana wazazi wakilia kiangua kilio mahakamani pale, wanasema vijana wao hawaoni tena mwanga mbele. Mwanga hawauoni kwa sababu gani? Hata mawakili waliokuwa wakiwatetea kipindi kile cha kujitokeza mbele ya watu, jamani, sisi tutawatetea hawa vijana, wanasema sasa hivi hawapokei simu. Wazazi ndio wako peke yao pale mahakamani na watoto wao wanawaona wale wanaingizwa mahakamani wanatolewa. Kuna wakili yoyote anayewatetea tena, hawapokei simu. Mama mmoja amesema hata tukibadilisha namba wakigundua tu ni wewe hawapokei.
Na kuna mawakili walikuwa wapo front.
Kamwambia mtu jana kwamba hizi kesi wakati mwingine mawakili wanaenda pale kusema tunajitolea, wanatafuta pia watu wawaone. Kesi ikishakuwa sio maarufu tena, na wenyewe wanaendelea na shughuli zao nyingine.
Umeanza kuwa mchambuzi mzuri.
Hawapokei simu. Sasa inamaanisha nini kama hawapokei simu? Kesi wameanzisha wao, walikuwepo, wakaahidi tutawasaidia vijana hawa mpaka mwisho.
Mpaka mwisho ndio.
Sasa kesi inaendelea mahakamani, wanaonekana vijana peke yao. Wazazi wanajua tuna mawakili watusaidia kwa masuala ya kisheria, hawawaoni.
Na baadhi ya watu walikuwa washaanza kupata matumaini, mawakili wamejitokeza watawasaidia.
Mawakili wako pale tena walisema bure kabisa, sisi tumeitolea ni jambo la kitaifa, tupo tutawasaidia, tupambane nao watoke. Wanaenda kuwacheki, hawapo.
Hiyo hiyo kesi ya uhaini, ongea.
Watume anakosa kesi ya uhaini.
Hiyo hiyo kesi ya uhaini ndio iliwakamata watoto kuwaweka ndani mpaka leo.
Tunamuomba Mama Samia tusamehe jamani, awaachie watoto wetu. Tunamuomba Mama Samia.
Hebu jikaze, ongea. Kulia hakusaidii. Jikaze. Mimi nimelia mpaka nimechoka.
Leo kafikiri msiba tumefiwa.
Nalia mpaka hapa nikikaa hivi kichwa kinaniuma mpaka naona kama.
Hebu jikaze.
Asante. Be, jina langu Salome Simoni Misesi. Mtoto ni Joshua Zakaria na Daudi Shine. Walikamatwa wakiwa nyumbani tarehe 5 mwezi wa 10, wakiwa nyumbani kabisa Kigogo. Walikuja kwa gongea mlango wako nyumbani. Be, gerezani naenda kuwaona, hata Kisutu nakuja kwenye kesi na hudhuria. Kila nikija naambia uchunguzi bado unaendelea.
Kwa majina naitwa Sheila Mohamed Kapona. Mtoto wangu ni Mohamed Steven Madeha. Alikamatwa tangu tarehe 29 siku ya uchaguzi, walimfuata nyumbani kwake. Wakavunja mlango, wakamchukua.
Kwa mpaka leo tunakuja hapa mahakamani hatujui kinachoendelea. Kila tukija tunapigwa tarehe, kila tukija tunapigwa tarehe. Kila tukija mkikuta wakili wa mahakimu wanawaambia kesi ya uhaini haijafutwa. Kuna kipindi walituambia wamebadilishiwa kesi. Siku hiyo alikuwepo yule wakili Maduhu, yule mzee akasema hawa wamebadilishiwa kesi, kwa hiyo hawa wanatakiwa wadhaminiwe. Tukafuata barua za udhamini tukaleta hapa tukawadhamini. Tulivyowadhamini tunashangaa wanarudishwa tena wanaondoka. Tunauliza vipi, mbona hatuelewi? Wanatuambia bado kesi ya uhaini haijafutwa. Kwa hiyo kila tukija mahakamani kesi ya uhaini haijafutwa. Kila tukija kesi ya uhaini haijafutwa, ndio inaowaweka ndani mpaka leo. Ombi letu tunaomba wawaachie. Tunaomba wawaachie, tunawategemea. Mimi yani hapa hata kuongea yani sielewi. Mimi naumwa kwa vile ni mzazi, ndio maana nakuja mahakamani kila siku, na ndio maana leo mmeniona hata huku ndani sikukaa, nimekaa huku nje. Afya yangu mimi haiko vizuri. Tarehe 23 mimi nilikuwa natakiwa niende kliniki, lakini sijaenda. Hela yote naishia kumtumia mtoto Segerea. Kula kwenyewe kula anakula mara moja kwa siku. Wewe nyumbani utakaa ule kweli chakula kinakuingia tumboni? Wanakula ugali saa 4 asubuhi mpaka kesho saa 4 asubuhi. Utakaa nyumbani kwako ule ndo tunachokikusanya, badala ya kwenda kutibiwa mimi inabidi nipeleke mtoto aende akale kule. Kila tukija huku mahakamani tunaambiwa kesi ya uhaini haijafutwa. Jamani, hao wahaini wako wangapi? 9 tu waliobaki ndo wahaini. Tunaomba waachiliwe, tunamuomba Mama Samia, tunamuomba awasamee hawa watoto. Tunamuomba, tuko chini ya miguu yake, tunamuomba Mama Samia rais wetu awaangalie hawa watoto, tunaomba watusaidie. Hatuna hata wakili saizi wa kututetea hapa.
Kilio hicho.
Haiko kilio.
Kinaitwa kilio. Wako 9 sasa hivi na kesi inaendelea. Kwanza tuombe radhi kwa rafiki yetu Madu bana. Kauli ambayo mwana mama amemtem nayo sio njema sana, lakini anasema ndio alikuwa mawakili wake. Tamtafuta Madu atueleze hii imefikia wapi, wao kama mawakili wametokomea wapi. Wakili Madu anaweza kukimbia mambo kweli?
Wakili msomi.
Unapomjua wakili msomi anaweza kutoweka kirahisi rahisi kwenye kesi kama hizi. Anapopenda kesi ndugu yangu yule. Tazungumza naye atuambie vizuri, lakini hicho ndio kilio cha hawa wazazi ambao wenyewe jana walikuwa wakizungumza pale nje ya mahakama baada ya vijana wao kuletwa na kurudishwa tena mahabusu kwa ajili ya kuendelea kusubiri uamuzi wa kesi hiyo. Ufafanuzi mzuri nadhani tutaupata kutoka kwa kisheria tuweze kufahamu nini kinaendelea, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni uchunguzi ufanyike, ambao hawakuhusika watoke, ambao walionekana wanahusika basi kesi iendelee, kwa sababu baki 9. Kwa hiyo tutauliza wanasheria tuambie hawa wanahusika kwa kiasi gani. Lakini hizi kesi zimekuwa na mkanganyiko, kila anayeulizwa anasema alikamatwa nyumbani, alikuwa ndani. Yani toka kipindi kile sijawahi kusikia mtu amesema kweli mimi nilikamatwa kwenye tukio.
Alifuatwa.
Sasa sijaelewa, lakini kwa kwenye biashara yake.
Alikuwa kwenye biashara yake.
Haya bwana, tuangazie taarifa nyingine. Jeshi la polisi mkoani Ruvuma linamshikilia mwanaume mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Tingi kilichopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, kwa tuhuma za kumjeruhi mke wake kwa kumchoma tumboni kwa kumtumia kitu chenye ncha kali. Sasa akizungumza katika tukio hilo, kuhusu tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma Sakap Mako Chilia amesema tukio hilo lilitokea tarehe 21 Januari 2026 majira ya saa 1 usiku katika kijiji cha Tingi. Sasa amesema mtuhumiwa anadaiwa kumchoma mke wake baada ya kugundua kuwa alikuwa akitumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV kwa siri bila kumshirikisha mumewe. Kwa hiyo taarifa akazipata mumewe kwamba mkeo anatumia dawa hizi kwa siri. Mke na yeye alikuwa ameficha. Kwa hiyo ugomvi akamchoma na kitu chenye ncha kali.
21 mwezi wa kwanza 2026 majira ya saa 1 usiku huko kijiji cha Tingi, kata ya Tingi, tarafa ya Mpepo, wilaya ya Nyasa, mwanaume mmoja ambaye jina tunalihifadhi, huyu ni Matengo, miaka 39, alimjeruhi mke wake ambaye jina nalo tumehifadhi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali tumboni upande wa kushoto hadi utumbo kutoka nje, na mara baada ya kutekeleza tukio hilo alichukua sumu ya kuulia wadudu na kuinywa kwa lengo la kujiua. Mtuhumiwa alitekeleza tukio hilo mara baada ya kugundua kuwa mwanamke ambaye ni mke wake amekuwa akitumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV Kwa kificho, kitendo ambacho kilipelekea kutokea ugomvi baina ya hao wawili. Ndipo mtuhumiwa alipochukua hatua ya kumchoma kwa kutumia kitu chenye ncha kali mke wake na kisha na yeye kunywa sumu. Majeruhi amelazwa katika kituo cha afya Tingi akiendelea na matibabu huku hali yake ikiendelea vizuri. Mtuhumiwa amekamatwa na yuko chini ya ulinzi wa askari na yupo akipewa matibabu, na mara baada ya afya yake kuimarika atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
Wote wamepona. Mmoja amekunywa sumu ila wamemuwahi, na aliyejeruhiwa na kitu chenye ncha kali na yeye amepona.
Anasema mpaka utumbo muonekane.
Kunywa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa siri.
Alikuwa ameathirika.
Sasa taarifa za kuathirika unashindwa kumpa mumeo.
Hai, lazima umpe.
Sasa si mnakaa wote.
Mnakaa wote.
Sasa unakunywa mwenyewe, unataka upone mwenyewe wakati mpo wote. Sicheke mchungu. Yaani wewe uko mnaumwa. Wewe unaumwa na mwenzako.
Yaani
Unataka mwenzako asipone.
no, hoja yangu ya msingi ni kwamba mimi niko nafikiri kwamba alikuwa anakunywa kwa siri. Si ndio? Maana ni kwamba mwanamume alikuwa juu ya fahamu. Si ndio? Ni mwanamume alikuwa juu ya
Kwa maana kwamba mwanaume alikuwa hajui kama kuna huo ugonjwa kwenye familia.
yes. Kwenye familia ndio hoja yangu hiyo. Kwa sababu zipo familia ambazo wanaishi na maisha yanasonga, na zipo familia ambazo mtu mmoja ameathirika, mwingine hajaathirika na familia zinaendelea.
Hajaathirika.
Umeelewa?
Sasa hii ni kama mke hakutaka hata kujua kama mume ameathirika au hajaathirika.
Sasa hii kwa
Yeye alianza kujitibu yeye kwa siri. Au inawezekana alijua ameupata wapi.
au labda aliupata kwanza yeye.
Akajua basi ili
Kwa sababu
nisimstress mwenzangu, basi ngoja nisiseme chochote, niendelee kujitibu.
tunajua unaweza ukaupata afu mwenzako akakuuliza umeupata wapi? Mbona hujatokea humu ndani?
Akaona aendelee kujitibu mwenyewe kwa siri.
Masuala ya ndoa.
Huo mazito kweli kweli.
Wazito.
Sasa bwana na yeye akashindwa kuvumilia. Akamjeruhi. Kumjeruhi akahisi kamuua. Naye akanywa sumu. Mungu ni nani? Wote ni wazima.
Wote ni wazima.
Takutana mkishapona.
Na wote na kesi ya kujibu.
Wote wana kesi ya kujibu. Takutana mkishapona. Vipi bwana? Unataka kuniua? Na wewe unataka kuniua?
Na wewe utakuniua? Unataka kuniua?
Na wewe unataka kuniua?
Mimi nataka nikuuaje?
Wewe unameza dawa peke yako. Ili iweje? Ili mimi nife. Anaweza ulivyogundua kwa nini umenichoma kisu? Kesi ngumu hii. Sikia washauri masuala ya ndoa na kazi jamani. Hii kesi wewe ikija mezani kwako unafanya nini?
Sana. Kesi ngumu sana. Transparent kule ndoa unatakiwa uwe na kuwa na uwazi.
Sasa wengi tuna laki hiyo. Wengi wanakosa hiyo. Ndio maana unaambiwa moja kati ya jambo ambalo linatakiwa lifundishwe kwa watu wote wanataka kuingia kwenye ndoa ni kuwasaidia watu kuondoa ubinafsi. Sio binafsi wa hela. Binafsi wa hela ni kipengele kidogo sana. Binafsi hata wa taarifa. Yaani wewe mchungu uko hapa saizi, umeaga nyumbani umekuja hapa kazini. Kwa hiyo mke wako akili yake inajua uko hapa. Lakini ukiwa hapa kapigiwa simu labda na nani? Bana akupigia simu Kashogi bana. Kabla hujaenda nyumbani leo jioni au mchana hivi, mpita hapa upate chochote kitu.
Pita hapa.
Ukajitokea zako hapo ukaenda. Mke wako hajui baada ya kutoka hapo umeenda wapi. Mtu akikuona huko, akimueleza mkeo kwamba nimemwona mmeo Posta, sijui Morocco, sijui wapi, ni kesi kutoa taarifa. Ambayo unaweza kuona jambo la kawaida kwamba mimi si niliamka nikaenda, nilikuwa narudi, nirudi nyumbani, ni swala la kawaida hili jamani. Lakini ni kesi kwamba kwa nini kutoa taarifa?
Yeah.
Ungepata shida huko mimi ningejua uko wapi. Mimi najua sasa hivi nikisikia amepata shida nafuata kazini. Kumbe mwenzangu kashaenda posta bila kuniambia. Sasa huo ndio binafsi wa
Kwa hiyo kama taarifa tu ya biliani tukao utoe itakuwa taarifa ya kama unaumwa.
ukienda kupima ugonjwa wowote tu, hata kama ni mafua, lazima mjue wote, mwe na taarifa kwamba jamani, kwenye hii familia sasa mke wangu ana mafua, tibiane. Sasa wewe umepima ukutana na virusi vya ukimwi, umeanza mwenyewe dawa bila taarifa. Mwenzako anawezekana yeye anaona mambo fresh, kwa hiyo yeye fresh.
Yeah, fresh.
Kumbe sio fresh. Na wewe umwambie.
Kuna precautions zinatakiwa zichukuliwe.
Wewe umwambie, yeye anaona fresh tu.
Mwambie.
Sasa hapo ndugu yangu afisa ustawi wa jamii, nani mwenye kosa?
Umeona mambo haya? Ndio. Wote wana makosa. Huyu aliyechukua sheria mkononi anakosa, lakini aliyeficha taarifa zake pia anakosa. Lakini pia sasa sijui alipima wapi akagundua ana virusi vya ukimwi na wataalamu wakamruhusu yeye arudi kwenye ndoa yake bila mwenzake. Yaani wataalamu wakamshauri peke yake, wakaanza kumhudumia ARVs peke yake. Na najua ni